Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around bwana kwa yule mwanadada ambaye alishawahi kutrend sana hapa Bongo na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, namzungumzia KAJALA pamoja na Harmonize. Bwana, hii ilikuwa ni moja kati ya best couple hapa Bongo, ilikuwa ni couple ambayo haishiwi matukio, yani almost kila siku ni kitu kipya kinatokea, na mapenzi yao bwana kiukweli yalikuwa ni moto moto, na kila mtu alikuwa anashuhudia kwa sababu yalikuwa yako public kabisa katika mitandao ya kijamii, yani Instagram ni kwamba ilikuwa imewaka sana kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na KAJALA. Sasa baada ya kuachana, vitu vingi sana vimekuwa vimetokea, wote walikuwa single kwa muda mrefu, lakini hatimaye ni kwamba Harmonize bwana amepata bebe mpya ambaye anafahamika kwa jina la Brianna, mwanadada mwenye asili ya Australia. Sasa hivi ndiye bebe officially girlfriend wa Harmonize Konde Boy. So kwa muda mrefu kumekuwepo na maneno ya hapa na pale. Karima Story alikuwa anamsema KAJALA kwamba anateseka na vitu vingine kama hivyo. Kuna sometimes Kajala alikuwa anapost picha za Harmonize and then anamwambia KAJALA aje aone. Sasa hiki kitu kilimkera KAJALA, akamwambia Kari atulize uchi, ana habari na huyo mtu wake. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa baada ya hapo ni kwamba ndo kama vile akawa amechalua, watu wakawa wanamfuatilia zaidi KAJALA kwamba ana hali gani, je, kweli anateseka kama the way Kari alivyokuwa anasema au la. Sasa kuna baadhi ya posti hapa watu wameanza kuziweka na kudai kwamba kila caption ambayo KAJALA amekuwa anaandika ni kama vile inamuhusu au ni vijembe kwa Harmonize au anajifariji na vitu vingine kama hivyo. Sasa nataka usome hapa baadhi ya caption alafu nije nikuelezee kitu ambacho kimetokea huko mbele. Kwa mfano kuna posti hapa inakwenda kwa ameposti KAJALA, kuna posti hapa ameiweka KAJALA bwana, imeandikwa hivi. Hii imeandikwa kwamba be so busy loving God, love another and loving life that you have no time for regret, worry, fear or drama. Akiwa anamaanisha kwamba ishi ukiwa busy, ukiwa unajipenda mwenyewe, kumpenda mtu au kupenda maisha yako kiasi kwamba huna muda wa kujutia, kuwa na wasiwasi, kuogopa wala drama. So hiyo ni moja kati ya posti za KAJALA. Kuna posti nyingine hapa ameandika kwamba the safest place to be is within the God will, the will of God. Akiwa anamaanisha kwamba sehemu salama kabisa kuwepo ni kuwepo katika kusudi la Mungu. Lakini sio hiyo pia, kuna nyingine tena na kwenda kwa jina ameandika kwamba work on yourself and vibe alone for a while. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, bora ufanye kazi kwa ajili yako wewe mwenyewe na uwe peke yako. Kuna posti nyingine tena ameandika kwamba let God handle your battles. Ameandika kwamba mwachie Mungu mitihani yako au mapambano yako mwachie Mungu. Kuna mtu amesema kwamba some losses set us free. Kuna baadhi ya vitu tumevipoteza vinatufanya tuwe huru. Umeona? Unakuta caption kama hizo ambazo watu wengi sana wameona kama vile hizi caption zote kama vile anazidedicate kutokana na maisha yake, vitu ambavyo amevipitia hususan mahusiano yake na Harmonize. Sasa kuna caption tena nyingine ambayo ameandika kwamba just because a person carries a situation well does it mean it ain't heavy on them. Anamaanisha kwamba yani usione watu wanajicontrol katika matatizo au katika situation tofauti tofauti, haina maana kwamba hazina uzito. Bwana, caption nyingine ambayo ameandika amesema kwamba don't get close it's dark inside. Yani usinisogelee, usisogee karibu, kuna vitu vyeusi, yani kuna kiza, yani usogee karibu kuna kiza. Sasa caption hii hapa ndo imeleta mzozo zaidi. Ameandika kwamba I'm not perfect but at least I'm not fake. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, mimi siko perfect, yani sio mtimilifu, lakini sio mtu fake. So caption zote hizo bwana, kuna page hapa inaitwa Nick Mastory bwana, ameandika kwamba bwana, mambo ninayoyapenda ndiyo haya sasa. Afa akadai kwamba sorry, huyu ni Nick Mastory of course, ameweka post hapa, ameandika kwamba bwana, maskini KAJALA anateseka sana na mahusiano ya Harmonize na mzungu wake, haishiwi kurusha vijembe kwa Harmonize.
Bibi huyu alipendwa sana, ila ndio hivyo tena apendeki. Sasa hivi anajuta, ameachana naye. So akaja akaweka hiyo ushahidi kama vile hiyo caption ya mwisho hapo ambayo imeandikwa na KAJALA ambayo imeandikwa kwamba I'm not perfect but at least I'm not fake. So hiyo pia ameona kama vile ni kijembe kutokana na mahusiano mapya ya KAJALA. Sasa nataka nikusomea baadhi ya comment ambazo zimeapia au comment ambazo zimejitokeza baada ya kusambaa kwa hizi posti au baada ya hiyo posti, kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Umi Saida amesema kwamba bwana alibugi alipochanganya mapenzi na biashara za uchafuni, hiyo ndiyo kubwa kuliko. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana maskini kumbe alimpenda, alikuwa anadhani Makonde atamrudia, afu akafyonza fyu. Afu akaandika kwamba angerudi mke wake wa halali na mipesa yake yote kwanza. Akiwa anamaanisha kwamba angerudi mke wake wa halali kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alioa, alimuoa Sara na Sara of course alikuwa na mipesa. So ukiachana hilo pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba sasa ni feki, tumepata shemeji la taifa, hana uongo, utango, hana chunusi, ajazeeka, alafu sasa ana nywele zake, akaolewe na Juma Lokole. Kuna mtu mwingine amekuja hapa, kuna wengine wamekuja wameweka matusi. Kuna mtu hapa anaitwa Mary Peter 86 amesema kwamba bwana wewe, we nawe huachi kwa Harmonize, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ambaye feki mdomo wake, kalio lake pia feki, mashavu feki. Ameandika vitu vingi hapa feki, so ni kwamba siwezi kusoma vitu vingine, sio vizuri sana. Kuna mtu hapa anaitwa Mwenga amekuja ameandika kwamba bwana kwa wanao okay. Kuna jamaa mwingine amesema bwana ni cheki bwana. Kuna mtu ambaye anasema kwamba inside her anampenda Harmonize but hawezi mrudia cause Paula yuko na Vani anaumia. So huyo anaitwa Daniela underscore Eve. So kiukweli bwana ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mtu amekuja kuweka kila mtu hapa amekuja kuweka mtazamo wake juu ya hiyo situation ambayo inaendelea sasa hivi katika mapenzi mapya hayo ya Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana yeye si ndio aliyemwacha jamani, na gari akarudisha. Huyu anaitwa Mama Abdul Tarki ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema mbona Amo amevaa pensi ya Zuchu, ameuliza hivyo. Huyu ni mtu amekuja kuleta masiara kidogo. Kuna mtu mwingine akasema bwana dai bwana mapenzi jamani. Kuna mwingine akasema bwana lazima ateseke cause mwenzie chuma kushinda yeye. KAJALA hamna kitu. Yaani anasema kwamba lazima KAJALA ateseke kwa sababu huyo msichana mwingine ni chuma kweli kweli kuliko yeye. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hiyo situation? Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.